Vipi mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Be Trending. As you know, bado tuko Rock City Mwanza. Tulikuwa kwa ajili ya tamasha letu la Talent Value Festival na leo tumepata nafasi ya kufika maeneo ya Nyasaka huku Rock City Mwanza, na tumekuja kupiga story na moja ya malegend wakubwa kabisa wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania, kutoka hapa Rock City Mwanza. Nahisi utakuwa unakumbuka baadhi ya ngoma kama IVETA, nikiongelea vitu kama hivyo, ngoma ile kama inaitwaje ile na Lina ile?
Jab jab jab. Sitaki kuumizwa bro.
Sitaki kuumizwa. Mimi najua kuimba lakini nimesahau ile jina lile.
Imba ungepata ya nani jina lake.
Sitaki tena kuumizwa, na mimi sitaki kumuumiza mwenzangu. Sitaki tena kuumizwa, na mimi sitaki kumuumiza mwenzangu. Sitaki tena kuumizwa, na mimi sitaki kumuumiza mwenzangu. Sitaki tena kuumizwa, na mimi sitaki kumuumiza mwenzangu.
Ya. Tuko na SAJNA na kama umeshamuona hapa SAJNA ametulia kabisa, amepoa. Lakini SAJNA, mimi kuna kitu kimoja nataka tuanze kukizungumzia kabla tujaanza interview kabisa ile yenyewe. Ya, wasanii kutoka Rock City Mwanza. Especially nyie ambao kwenye umri wenu ule ma legend nyie hapo. Yeah.
Kuzungumzia legend wakati kuna wasanii wanatoka wana umri wamenizidi kama mimi na wako Mwanza. Ni uongo. Sema tu sisi tumetengeneza njia na hatuwezi kuzungumzia maisha mengi kuhusu sisi. Ila tunazungumzia kwamba huu muziki unatakiwa ufike wapi. Umeelewa ya? Na siwezi kuzungumzia msanii mwingine kwa sababu interview inanihusu SAJNA. Yep.
Course, na swali hili ni kwa ajili yako wewe peke yako SAJNA. Inakuwaga shida iko wapi? Mbona kama SAJNA vile wa sasa hivi sio kama yule wa IVETA kwa uhalisia kabisa? Ukitoa ngoma, nimeona kuna ngoma ya mwisho umetoa ilikuwa kama wiki 4 zilizopita, kuna nyingine umetoa, kuna nyingine kama mwezi umepita, lakini hatujaweza kuisikia katika masikio ya watu wengi mpaka sasa ambao tunakufuatilia.
Ni kawaida hata Jay-Z mwenyewe kuna nyimbo ameachia lakini haijafanya kama alivyofanya Jay-Z unayemjua wewe. Sawa, kikubwa ni kwamba ufuatiliaji, ukinifuatilia mimi mpaka umekuja leo kunitafuta mimi hapa. So unanifuatilia, ndio maana umeongea kwamba kuna ngoma imetoka hivi na ile ilitoka hivi. Kwa hiyo kubwa ukimfuatilia mtu utajua anafanya nini na anaishi vipi. Lakini ukisema tu kwamba umepata story afu unaenda kutengeneza, inakuwaga sio bro. Yeah.
Okay, turudi sasa kwenye njia yetu ya interview sasa. Yeah. Sisi kama BUBOrankTV ni media kutoka Dar es Salaam na tulikuwa na tamasha letu special kwa ajili ya kusupport vipaji kutoka hapa Rock City Mwanza. Na tulilifanya Jumamosi na kuna baadhi ya wasanii kidogo wakubwa walikuja pale kwa ajili ya kutoa support na kitu kikawa kikubwa sana. Unavyoona watu wanakuja kusupport vipaji vya Mwanza, kwa upande wako wewe unachukuliaje kitu kama hicho?
Kwanza nashukuru. So nilipata mwaliko ule, lakini nilikuwa nimesafiri nimeenda Geita, Sengerema, nilikuwa na show. Kuna kwamba siwezi kuja. Lakini hii interview nimeikubali, ndio mpaka sasa hivi tuko hapa. Hapa ninapokuambia sijalala siku mbili kwa sababu ya job. Leo Jumatatu tumepiga show kuanzia Ijumaa, Jumamosi, pili leo tumefanya hii kitu, sawa? Kusupport muziki ni mtu paka ana hobby na muziki. Ndio maana nakwambia kuna waweza ukakutana na underground pia amevaa vyeni, amefanya nini, lakini akipanda stejini hawezi kuimba kabisa. Alafu kukutana na mtu tu wa kawaida hajakula miona, hajafanya nini, hajachana nywele, hajafanya nini, lakini ana talent ya ajabu sana. Yaani muziki umekuwa kama siasa. Muziki umekuwa na watu ambao wanataka amsupport mtu ambao anaona kwamba yeye ndo anamheshimu. Wakati Ulaya kuna mtu anakula bange, anafanya nini? Na mtu anaangalia huyu anakula bange, wewe tumnunulie bangi zingine, lakini kazi tumesaini afanye na ngoma inaenda. Kuna watu nadhani siwezi kuwataja majina, unawaona kule wanafanya kila kitu na maisha yanaenda, lakini ndio wana skendo chafu kuliko hata Bongo. Hakuna ambao mtu ameshafanya hicho kitu. Sio kikubwa tu ni kuangalia talent ya mtu iko vipi na mnaingia mkataba vipi. Hata Mwanza kama watu wamekuja kweli kusupport kufanya nini kitu kizuri pia, lakini tusiangalie kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa unamchukua na kuheshimu lakini hana kipaji. Yep.
SAJNA, wakati unafanya mziki wa zamani ule, wakati enzi zile ndo SAJNA kweli tunamfahamu yule mwenyewe. Sijajua ulikuwa unafanya biashara gani, lakini nataka sasa tuongelee kwa sasa hivi. Unafanya mziki tu au kuna biashara nyingine pia unaendeleza kufanya?
So, unajua kuna maisha mengine ni maisha yangu tu. Siwezi kuzungumzia. Mimi nadhani mpaka sasa kuna wasanii wengine mnaona wako kwenye media, mnaweza mkajua media ni za kwao au nini, ila biashara zao zingine mnazijua zaidi ya media. Hapana, na hakuna mziki wa zamani wala mziki wa sasa, mziki ni ule ule.
Alikiba anafanya muziki gani?
Muziki ni ule ule, haubadiliki.
Uliza swali sana wewe mtangazaji. Alikiba anafanya muziki gani?
Fanya bongo flavor.
Promotion basi. Alikiba na mimi nani kaanza? Nani Alikiba akija kumhoji ukamuuliza wewe ni legend, akakujibu au akakubali kukujibu au kuhojiana na wewe? Basi tulia sasa. Kikubwa ni kumfuatilia mtu na kuangalia anachokifanya ni nini. Usipomuona mtu hata umsikii, unadhani kuna hii kitu yenu mna nani hii lebo yenu hii. So mnatuoji, lakini kuna lebo zingine zinawazidi sana. Alafu kuna lebo zilikuwepo siku nyingi, si ndio? Hazifanyi vizuri pia, lakini mpo katika utafutaji wote. Umeelewa? So usije ukasema kuna mtu kaimba hivi kaimba hivi. Sawa? So Alikiba ni wa zamani, lakini ipo katika rotation kabisa. Diamond ni wa zamani. Sidhani kama yani sipendi kuja kuitwa legend wakati kuna wasanii wengine wametoka safari hii ni wakubwa kuliko hata mimi. Ila sema mimi nitaka kuitengeneza Mwanza, wazazi wawaruhusu watoto kufanya mziki. Kwa hiyo saizi kuja kusikia ngoma yangu nimeachia labda hiyo inaitwa Acha Utani. Umesikia siwezi, umeelewa? Ambayo umesema juzi kati umeziona umefanya nini? Yaani kwamba ndio huo wakati wa kutafuta pesa. Ila kuna muda hakuna mtu anaotafuta uhuru bila watu wengine kwanza kufa. Unaelewa? Kikubwa ndio iko tu.
Okay.
Mimi kwamba swala la jina legend wakati mimi ni mdogo
Sasa jina una
toka zamani tu basi. Yaani nimeanza kutengeneza mziki wa Mwanza zamani tu.
kwa na kina Dogo Janja mmetoka pamoja.
Dogo Janja alikuja nyuma, ni mdogo wangu. Yankila ni mdogo wangu. Umeelewa? So Yankila alishapita kwenye mikono yangu. Umeelewa? Kwa hiyo kama nimetoka mimi nimefanya kitu kizuri nikamchukua Yankila nikakomaa naye akafika paka pale. Na mimi kipindi na hit naye akatoboa hapo hapo. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hata nani Yankila anaweza kumuita legend pia. Mimi nashangaa unashindwa kumuita Diamond legend. Sikia, unashindwa kumuita nani? Unajua nyinyi mnapenda kila mtu akiwa anatoa ngoma ikisikika ndio mtu yuko kwenye rotation. Sawa? Kuna mambo mengi wengine hataki kufanya. Natakiwa tufanye tu muziki, ukiufuatilia ufuatilie. Siwezi kumtukana mtu ambao anitukani. Siwezi kutengeneza ambao skendo ambao hata familia yangu ikiiona inakuwa mbaya. Kwa hiyo inabidi niwe katikati tu, nicheze na section zote. Yep.
Turudi sasa kwenye mziki wa Rock City hapa Mwanza. Manake nyie ndo watu ambao mliibeba Mwanza mabegani na mkaifikisha sehemu fulani. Yes, of course. Nyie bado ni alama kubwa sana ya Mwanza.
Kuzungumzia hicho kwamba tunaibeba mpaka leo.
Yeah, okay, turudi hapo.
Shughuli yako akitokea SAJNA
Lazima atatikisa.
lazima yani
Okay, turudi hapo sasa. Nyie ambao mnaibeba kama ulivyosema. Kwa sasa hivi kuna vijana wachanga wanakuja kwenye game. Lakini kwa Mwanza naona kama vile bado hatuibui vile vipaji ambavyo kama tunaona kina Lord Music sasa hivi wanafanya vizuri, tunaona kina Platform, kina Dayo wanafanya vizuri, lakini wale wote hawatokei Rock City. Mwanza sasa hivi kutakuwa kuna shida gani?
hakuna shida yoyote. So ni kuangalia Mungu alichokupa na ukafanya. The way watoto wa Mwanza, wadogo zangu, mabradha wangu, wapo kuna mabradha paka wanaimba lakini bado hawajafikia hata hii level design, si ndio? Ni kuiga tu muziki wa mtu fulani, ukimuiga yule mtu fulani wewe huwezi kuonekana bro. Road Music kaja na muziki wake kaimba mapenzi, lakini ni wa taratibu. Unapigwa paka club na watu wanakunywa bia inashuka. Umeelewa? Yule kaja na staili yake. Road Music haimbi kama mtu mwingine, anaimba kama Road Music. Ndio maana hata Road Music akipiga ngoma ya kuchezeka unaona mbona anapotea, anatakiwa akae pale. Kwa hiyo SAJNA ana muziki wake. Mimi utasikia kuna mtu akapiga sijui katika katika sijui ruka ni, huwezi kunikuta kwenye hizo mambo. Huwezi kunikuta kwenye mapiano. Umeelewa? Yaani mimi ni mtu normal tu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwamba watu wanakupendea nini. Ni sawa nipande stejini mimi na nianze, yani ni underground labda. Nimepanda stejini alafu nianze kuimba mikono juu, watu hata nyimbo yangu hawaijui. Na ndio wasanii saizi hata Mwanza nawaona ni wadogo, lakini anataka kuwanyanyua mashabiki. Wakati unatakiwa ukipanda stejini imba, kaa taratibu, utasikia watu wanashangilia wenyewe tu. Lakini huku siwasikii ngoma inapiga huku, hatuwezi kuona kipaji chako. Umevaa hereni, umefanya mambo mengi wakati unahitaji msaada. Umevaa nguo afu kesho kali kabisa za bei, alafu unataka uombe msaada, hawa mnakusaidia. Lazima utengeneze, uanze na A, B, C mpaka Z bro. Ukilijua hilo utafanyikiwa sana. Kwa hiyo kuna muda mwingine sisi tunakaa, yaani maana mimi ninavyovaa hata Ali Kiba anavaa hivyo, ila ana kipaji kikubwa sana. Sasa nilivyo na wasanii wa Mwanza, mimi ndio naimba sana, sio kwamba nawazidi sana, ila mfano unatokea kwangu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, mshukuru Mungu. Unatakiwa ujifunze kwamba nikitaka kuimba watu waisikie sauti yangu, sio nipige oya wanangu wanangu, hapana. Imba kwanza. Nidhamu inakujaga ukiwa na shida, ila ukishamaliza shida yako hakuna mtu mwenye nidhamu bro.
Sasa SAJNA, turudi tena hapo kwenye swali lingine kwamba kuna ile kasumba kwamba wasanii wanaamini kwamba unapotoa ngoma lazima uende Dar es Salaam kule ndio uweze kufika katika mapu fulani. Lakini watu kama nyie hapa mmeweza kusustain hapa hapa Mwanza na mpaka leo hii SAJNA tunakujua ni wewe yule yule, si ndio? Shida inakuwa iko wapi kwa wasanii kama hawa?
Oh, mimi naamini kwamba unachokifanya haujiamini. Na muziki wa Mwanza au wa Dar es Salaam au wa Kigoma au wa Mtwara, mtu akija kuchukua Mwanza akakwambia twende Dar es Salaam, tayari ameona kitu chako. Kwa nini usifanye kitu chako mkoani kwako na watu wakatoka mbali wakaja kukuchukua? Mimi naamini nilivyoanza kufanya kazi Mwanza hapa ni kwetu kweli. Nimepambana pambana na watu sikuenda Dar es Salaam. Ila mara ya kwanza ilifikia nikaenda nikaacha shule darasa la 4, nikapambana kipindi watu wanapanda gari na Jimnisa ile. Ndio ilikuwa gari sababu kubwa. Ile barabara kule sijui Singida, unafika kuna ile nini ile mpando ule. Kwa hiyo mnabidi kwanza mstay kwanza lori zifanyeje hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo ni siku nyingi, lakini nilishindwa kule. Nikarudi kule nikamwambia baba nataka nirudi shule. Nikarudi Mwanza, nikapambana. Nimeimba michuchuchu, nadhani mtu wa saizi hawezi kuielewa, ambao alikuwa ameiandaa Masudi Kipanya. Mimi nikawa mshindi wa 4. Ila kuna dogo mmoja alikuwa ni Mwarabu anaitwa Poison, ndo alishinda, lakini mpaka leo sijamuona. Ikaja ikatokea tamasha la Fiesta, kwamba Fiesta michano unaikumbuka. Nimeenda nimeimba nikawa mshindi wa pili, lakini sikupata hata nafasi ya kutambulishwa kama mshindi wa pili. Alafu waliokuwa wameshinda wa kwanza mpaka leo ukikutana nao unaweza ukalia. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kumwamini Mungu na kuamini kipaji yako. Kusema watu wamesemwa siku nyingi, hata kabla hujakuwa star umeshasemwa. Nadhani hata ofisi yako hii saizi mnafanya, kuna watu wanasema itafika wapi. Umeelewa? Kwa hiyo kusemwa kupo tu. Naweza nikakuangalia leo hii miaka nikaja kukutana wewe miaka 5 tena, nitaita ETV ni legend. Hapana. Umeelewa? Ni utafutaji, tuseme unisikii na unifuatilie. Ila ukifuatilia kama umesema kuna nyimbo baada ya wiki 3 uliziona eti sasa legend yuko wapi? Ni kwamba haunisikii katika masikio yako na unifuatilii mimi. Wewe unaenda kumfuatilia Harmonize.
Kwani SAJNA, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Unamfuatilia Harmonize, unamfuatilia Diamond. Huwezi kumfuatilia SAJNA kwa watu wataangalia kule ndo kuna udaku. Umenielewa? Lakini si watu wengine ambao tunakaa watu wa Mungu kwamba tunatoa kitu kina, hatuwezi kusema sijui mama yangu kafanya hiki, sijui demu wangu kafanya hiki. Hatutaki kuweka familia zetu ziwe, lakini amini tu. Anaweza kuwa unamfuatilia yule mtu akapanda stage na mimi nikapanda stage afu kashangaa vipi? Unaelewa? Mimi naimba mziki wote, ukifuatilia nyimbo zangu zote. Naimba mziki wote ambao wanaimba sasa hizi unawaona. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani ukianza mimi kuniita legend, inabidi umuite pia Ali Kiba legend na Diamond legend. Alafu akina Lody Music ndio kizazi kipya. Umenielewa brother? Usije ukarudia tena hilo swali.
Sawa, umeongelea kwamba kuna wasanii ambao wanapenda kufanya showbiz sana kuliko hata mziki. Hauamini katika kiki kwenye mziki, ndio maana yake, si ndio?
Hiyo kiki inakusaidia nini kwanza? Unajua hilo
Lakini tunaona inasaidia, Instagram utaongelewa sana, nyimbo itaonekana.
sure. Ila hiyo kiki inakusaidia nini na unalipwa nini katika hiyo kiki? Kiki ina tabia moja ambao watu hawaelewi. Itakubeba au itakushusha kabisa. Kwa hiyo ukiingia kwenye kiki ni sio kama umevaa bomu. Lilipuke ufe na watu, familia ipewe pesa. Au lilipuke kabisa, alafu ile sehemu uliokuwa umeitenga wasiipate, familia iendelee kufa njaa. Unaelewa? Ila anachoamini katika Mungu, Hata mganga mwenyewe anamwamini Mungu. Kwa hiyo hebu onesha kitu chako. Kiki wanakufuataga tu wenyewe. Yaani maana ya kiki mimi ninavyoijua ni yule mwanamke alikuwa wa ndoto yako, unamtamani anakufuata sasa umefanya kitu kizuri. Kuna yule bosi alikuwa wa ndoto yako, unaona kabisa Babu Tale, Said Fella, umenisoma? Amekufuata kwamba dogo naona kuna kitu. Hiyo ndio kiki. Kwamba kweli jamaa kanifuata, hichi kina. Lakini ukisema utengeneze kiki hauwezi kuimba, umetoga masikio, umefanya nini, umefanya nini? Bro, Waswahili wanasemaje? Siku zote baba yako, yani familia yako ndio inataka ikusaidie we. Yaani nataka uizidi maendeleo. Ila rafiki hawezi kutaka wewe. Umeelewa? Ila familia yako ndio inataka kwamba mtoto wetu atuzidi maendeleo tulionayo sisi, mtoto wetu atuzidi. Ila sio watu wanaokuzunguka eti kwamba yep.
Okay, turudi kwenye hizi project mbili. Moja ya project na umefanya na Zest. Nimesikia Zest, yes. Kwa nini umefanya na Zest na sio maproducer wengine?
Siku zote mimi sikurupuki kwamba nikisikia kuna hit imetokea huku na huku nikimbie tu. Unajua kuna wasanii wapo wanaimba vizuri sana na kuna producer wako vizuri wanatengeneza biti vizuri sana, lakini wanapoharibikiwa ni nini? Unamuona Zest labda katengeneza nyimbo ya Zuchu inaitwaje ile, imeenda, naona kimbia kwa, unaona katengeneza ngoma ya Rayvanny, unakimbia kule. Hawezi kukupigia kama Rayvanny wala Zuchu. Kuna underground producer wapo huku. Wale wanaumia kwamba da tunafanyeje? Tunafanya. Kwa inabidi tukomae nao, nifanye nini tufike. Zest ni mtu ambaye nilitambulishwa na mtu fulani, siwezi kumtaja sababu ni mtu tu mkubwa alafu hivyo. Zest ni mtu ambaye anaelewa. Zest kipindi hicho anafanya hiyo ngoma, kuna alikuwa na matatizo yeye na Rayvanny. Kwa hivyo ndo akaniambia, da bro, nilikuja Mwanza sikukuona. Mimi napenda kumuita Ngonyani Zest. Bana nilifanya ngoma hii. Hapo imekuwaje Rayvanny yuko na hivi, tufanye hii kazi poa basi. Nimerekodi hiyo kazi ndio ilikuwa ya kwanza ambayo nimeiachia juzi kati, siwezi. Yep. Ila nina ngoma kama mbili, kama tatu. Kuna ngoma nyingine kaja karekodi, kuna nyingine nimefanya naye hazijatoka bado. Kwa hiyo nimefanya ile, kuna watu wanaogopa kisikia sasa tena kafanya na Zest yuko Dar es Salaam. Usiogope Dar es Salaam. Dar es Salaam sometime wanaogopa kusikia hii show yangu na ndani mweke SAJNA. Naweza SAJNA mimi nikaonekana nisionekane katika show. Nadhani wadogo zangu wanajua, wakina friend wakina wanajua sasa blaza kwenye show anaua.
Sema mimi ndo maana nawaita nyewe ma legend, lakini unakataa.
Hakuna legend bwana.
Unajua kuna muda mtu akikaa akisikia ile IVETA ile. Yaani mtu anaruka nayo tu kwa sababu alishai kuisikia sana masioni miaka mingi.
Hiyo wimbo ni yani kitu kizuri kinapigwa wakati wowote. Mimi naamini Mbagala ni nzuri sana kuliko nyimbo za Diamond anazotoa sasa hizi. Unaelewa? Sijui kamwambie ni nyimbo kali kuliko Diamond anachokifanya. Lakini so kwa tumeshatengeneza kizazi cha utandawazi bro. Inabidi tu muone Diamond. Alafu zewe sisi tunaishi Kiislamu, tunaishi Kilasta, kwamba nitabengi na kila mtu. Lakini maisha yangu asiyajue. Sasa nikafika nikamwambia bwana, hebu nilipie pikipiki nitakupa kesho. Anajua kabisa nimeishi. Umeelewa? Ndio watu wanachokifanya hiko. Yaani kwamba mtu ukiwa na sofa ndani, ukiwa na kitanda kizuri, ukipita na nguo za kubadilisha, alafu unamwona mwenzako hajavaa vizuri, unaona kwamba na kumbe labda ndio kamwajiri mke wako au baba yako. Kwa hiyo tajiri siku zote waga unatakiwa una busara kama Nabii Suleiman. Ukifanya kitu utakuwa vizuri sana.
Nakubali sana SAJNA. Sasa ngoma hiyo ya Siwezi ni ngoma fulani ambayo mimi mwenyewe nimeisikiliza, ina kama feeling fulani hivi. Ina uhalisia wote na maisha yako kwa sasa hivi hapa.
Kuna SAJNA anatoaga nyimbo kwa kuangalia familia anazoishi. Namaanisha familia ni rafiki, ndugu zangu kabisa wa damu, unaelewa, au mazingira anayoishi ni family pia. Unaelewa? Hiyo siwezi. Kuna mwanamke nilikuwepo naye Dar es Salaam. Yule mwanamke bwana akawa ananihudumia kila kitu. Kila kitu. Ila mwisho wa siku tukakorofishana tu kwa sababu ya wanawake wengine. Unajua ukiwa na jina bwana, mtu ambaye hajawahi kupata jina anaweza akaona kwamba huyu muongo. Lakini jina bwana ni moja ya mvuto hata bila kwenda kuroga. Umeelewa?
Yule mwanamke mwisho wa siku akanifumania sehemu, akaniacha nenda mwene, nenda, akanipa na nauli, shika na begi langu. Nikachukuliwa na mshikaji nikaenda kukaa ghetto. Kaa ghetto, mara mwisho wa siku tumeenda club, nimepata demu mwingine, lakini kila nikimfikiria yule, sipati jibu, si ndio? Wewe umenikalia rohoni, umenizidia mizani, ona kukupenda sitamani mimi, utanitoa roho kwa mapenzi utaniua. Yaani mwanamke ambaye ukikaa ndani unaona moto, ukilala unafanya hiki, ukifanya hiki, lakini amekaa katika kichwa chako. Kwa hiyo naandika kitu ambacho kiko kwangu, siwezi kuandika tu kwa sababu naona kuna mtu kapiga wimbo fulani tu bana, na mimi ngoja niende kule. Natakiwa niangalie hisia yangu, kwa sababu SAJNA ni mtu ambao katengeneza vijana wadogo sana, wazazi wao wawaruhusu katika muziki. Mimi nimetoka bado mdogo, ndo na darasa la 6, takiwa nifaulu niende darasa la 7. Nikafaulu shule fulani ya kata, nadhani watu Mwanza wanaijua, ila baba yangu alikuwa anataka nipeleke Sakafa kwa sababu ndugu zangu wengi wamesomea pale, ila nikasikia Sakafa kuna shida moja, hutakiwi kutoka, hutakiwi mwanafunzi pale uonekane kwenye starehe nini, kuna dini pale, si unajua hiyo pale ukiwa hata Mkristo unatakiwa uswali, unaelewa? Nikamwambia mzee, mimi nikomae huku huku tu. Ndio maana nasikia sasa tuna na wauni wengi sana mjini kwa sababu ya kupenda kipaji yangu. Ningekuwa siipendi nisinge kubali kule nilikofaulia, ningeenda kule tu. Kwa hiyo ni kitu cho kikubwa sana na naamini mtu akiamini katika kitu chake Mungu anamsaidia. Yep.
Bwana SAJNA, tumepiga story kibao sana na naamini hata wale waliokuwa wamekumisi hawajakuona muda mrefu watakuwa wamefurahi sana. Lakini swali la mwisho sasa. Hivi kwa nini mitandao yako ya kijamii haiko active sana SAJNA? Nimeangalia YouTube pale, nimepita Instagram, lakini nafuatilia sana mimi mitandao yako. Na muziki wako mimi naupenda, ndio maana nakufuatilia sana. Na hata wakati tunaandaa tamasha tunakuja Mwanza, nikasema kabisa nikasema SAJNA lazima awe wa kwanza kufanya naye kitu fulani. Unajua? Ya, kwa nini mitandaoni kule kuna shida gani?
YouTube niko vizuri kwa sababu ya mara ya kwanza ile kuna mtu alizingua bro, ambao nilikuwa naye mara ya kwanza. Unakumbuka nilikuwa na rekodi label fulani inaitwa Pango Records. Hapo ndio uliona YouTube channel yangu ilikuwa imeanza kuja kubwa. Kuna ngoma ambayo nilikuwa nimeandika inaitwa Msanii Gani, nimerekodi pale. So unajua kila mtu unaofanya naye kazi sio kwamba anakupenda. Kuna sometimes kuna mtu anakutumia. Unaelewa? Baada ile kukua kuna muda mkimwambia bwana bosi umekosea hapa bwana, anaona kwamba afu anaona channel ndio inaanza kulipwa sasa hivi. Anaona usimtanie wewe. Anaanza kupelekesha. Pia wengi katika masuala ya muziki wengi wanagombana kuhusu wanawake tu. Yaani zunguka kote kuhusu wanawake, au mtu anataka hela kadhaa na aipate. Unaelewa? Mimi siamini kwamba kuna mtu eti kwamba unamsikia H Baba anamdisi nani, anamdisi Harmonize wakati alikuwa anamdisi Diamond. Hizi biashara brother. Umeelewa? Yaani ni biashara tu kwamba sio Diamond katoa donge nunu sana, ila kauli tumepishana katika tulikuwa tunafanya kazi mimi na wewe. Kwa na mimi kwangu kule ndio inakuaga hivyo. Mimi nahitaji bana, nahitaji uniwekee nyumba. Unaomba mnakaa hapa kwanza tunaweka vipi? Bro, mbona tunaona kama shughuli zinaenda hizi? Vipi tena kuaje she? Kuaje tena she anachinja kitimoto tena pale. Umeelewa? Mtu anaona kwamba kaanza kukua huyu, kumbe mnakuzana, sio kwamba nimeanza kukua. Umeelewa? Mwisho wa siku sababu yeye ana password zote za zile nini. Anakwambia basi tutaongea. Unajua watu wana kauli nzuri tu. Basi tutaongea. Alafu ndio anaenda kubadilisha ile password, alafu anakukoromea zaidi. Anapita na mchongo wako. Huwezi kucomplain bro. Kwa hiyo unapoanza upya ndio hicho kitu. Kwa hiyo umeona hii hapa saizi channel YouTube yangu, unavyoiona ndio saizi kila kitu natupia pale.
Hii unaisimamia wewe yote kabisa.
Pana kuna mtu ambaye ameweka hela yake na mimi. Kwa hiyo ukija kusikia naye huyo kama ananiona hapa pia, sio kama wale. Umeelewa? Anabidi tu atulize moyo, usidundie kwenye ubongo. Maisha yaendelee.
Tuseme wewe ni ndo kama meneja kabisa na nini.
Unajua kuna sometimes tunajikosha tu kwa watu, lakini ni mtu tu umemchukua, mfanye kazi, kila mtu apate riziki. Umeelewa? Mungu, riziki ya Mungu inapitia kwa mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisaidia. Kwa hiyo siwezi kuzungumza manager kwa sababu maana ya kumchukua manager ni kumlipa. Nadhani kuna mtu hapo atakuja uongee naye ndio nasafiri naye kwenye show.
Nadhani kuna saluni yake pale mtaiona baadaye, si ndio? Anapambana, nikosa chochote anambia bana fanya, nenda kuna interview hiki. Bana kuna nini, na ndio hicho tu kikubwa. Yani angalia mtu sahihi katika maisha. Ukimpata mtu mbaya ataenda kusema vibaya. Mimi naamini mpaka umefika saizi una uwezo wa kutengeneza nani yako YouTube ikakaa vizuri. Kuna watu ulianza nao pia ulizenguka. Kwa ukianza kujifunza ile kitu unaona. Kwa hiyo naweza nikakwambia jifunze kuhusu uandishi wa habari, yani soma vitabu vya kuhusu uandishi wa habari nini, utajifunza mengi. Mpaka kufika pale ilikuwa ni kitu kikubwa kabisa, au sio?
Okay, sasa SAJNA bwana, asante sana kwa time yako. Labda sasa umalizie, mashabiki wanakutazama, wadogo zako wanamuziki pia waachie neno fupi sana.
Okay, mi napenda mziki na napenda mashabiki zangu. Kikubwa tu wanisupport, wafanye nini, umeelewa? Waingie katika channel yangu ya YouTube, wa subscribe pale, wa comment, wafanye nini, muziki ufanyeje, uendelee kufika mbali. Ila waamini tu kuna ngoma itakuja nyingine pale na maisha yatafanyeje, yataenda. Kikubwa tu nitafute SAJNA Facebook, SAJNA Saji, Instagram official SAJNA, si ndio? Tuendelee kufanya jambo, ila kuna ngoma yangu mpya itakuja nimefanya na Zest. Ngonyani nadhani atakuwa anaiona hii. Hiyo ngoma ni hatari sana. Tumekutana wote ma Badman. Yewe saa Lox Rejai.
Bwana, asante sana SAJNA kwa time yako, tumetisha sana. Tulikuwa tunapiga story na SAJNA, yeye anasema yeye sio legendary, lakini ni msanii wa Bongo Flava kabisa, anapatikana hapa Mwanza. Amepiga story nyingi sana, ameelezea mambo mengi sana. Yeah.
SAJNA legendary unatakiwa mtaje legendary. Si Diamond mwenyewe legendary, Alikiba mwenyewe legendary, si ndio? Ila tu tumepishana, tuko ofisi moja lakini vyumba ndo tofauti.
Bwana, wewe ndio SAJNA. Bwana, tucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama BUBOrankTV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu. Tunapatikana kama BUBOrankTV. Behind the camera alikuwa ni director G Love. Unaweza kumcheki pia kwenye mtandao wake wa Instagram, anapatikana kama G Love. This is BUBOrankTV. Kipindi kilikuwa ni Be Trending. Until next time. Ciao.
Wanakuitaga kadangaji, moyo wangu mi mpangaji, wala isidangaki, kwani moyo wako siami. Yo, naitwa SAJNA Sweet Melody Classic, mwenye Mwanza yangu, lakini sio kwamba peke yangu, niko na watu wengi sana tusupport muziki wa Mwanza. Jamani, hakuna legendary zaidi ya Nyerere, wallah.